Alex Ngai, moja ya taarifa ambayo imeshtua umma wa wanayanga na soka kwa ujumla ni kwamba klabu ya Yanga imeachana na kocha mkuu Miguel Gamondi. Ni taarifa ambayo imeshtua watu wengi na hasa ikitokea kwamba timu imetoka kupoteza mechi mbili. Ni nini hizi mechi mbili ambazo watu wengi wanauliza kwa nini, mbona mechi mbili tu Yanga imefanya maamuzi makubwa namna hii? Labda nini ambacho kipo nyuma ambacho viongozi wa Yanga mmeamua wapelekee kufanya maamuzi mana namna hii?
Kwanza mimi nikiri tu taarifa iliyotoka ni taarifa rasmi ya klabu na ina baraka yote ya kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Mwalimu tumesitisha mkataba wake hii leo wa kuweza kuitumikia Young African, na kwa kweli mimi nimshukuru tu kwa mchango wake mkubwa alioonyesha tangu amejiunga na sisi mpaka hapa leo ambapo tumefikia mwisho wa kufanya kazi pamoja kati ya taasisi ya Yanga dhidi ya mwalimu Miguel Gamondi. Lakini mimi nadhani watu maswali mengi sana wanaojiuliza kuhusiana na hilo la kupoteza mechi mbili ndio sababu. Mimi nasema hapana, hilo sio sababu, lakini kuna mambo mengi tu ambayo yalikuwa mengine ya nje ambayo hatuwezi kuyaweka wazi, ukizingatia mwalimu Gamondi amefanya kazi vizuri na bado ni mwanafamilia wa mpira, ili ikiwezekana hata huko sehemu nyingine anakoenda aweze kupata kazi yake vizuri na afanye kazi yake bila kuonekana kwamba amechafuka. Lakini sisi tumtakie tu kila la heri huko awendako. Hajaondolewa kwa sababu ya kupoteza mechi mbili, sababu hata misimu mingine huwa tunapoteza mechi na ubingwa tunachukua. Kwa hilo sio jambo ambalo lililomuondoa mwalimu. Mwalimu ameondolewa na mambo mengine mengi tu ambayo yapo ndani ya kamati ya utendaji. Mwisho wa siku tu mimi nasema tu tuendelee kuisupport klabu yetu kwenye kila hali. Naamini kabisa tutarejea tukiwa bora zaidi, na mchakato wa kumpata mwalimu mpya unaendelea. Nadhani ndani ya siku mbili hizi tayari atatangazwa, ataendelea kuchukua kijiti, na uhakika ni mwalimu mzuri, mwalimu bora kabisa. Ana uwezo wa kutufikisha mbali zaidi ya kwenye ligi ya mabingwa zaidi ya msimu uliopita hapo tulipoishia.
Watu wengi wanapata wasiwasi juu ya muda ambao kocha anaachwa na mechi ambazo Yanga anakwenda kukutana nazo. Hii itakuwaje?
Bahati nzuri sana ni kwamba tumemuondoa mwalimu tu, mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi. Hatujafanya usajili kwenye kikosi, kikosi bado ni kile kile. Kwa hiyo mwalimu ni kwamba nadhani ataipata ripoti, ataiangalia ripoti yake, ataifanyia kazi. Naamini kabisa kwa sababu ni mwalimu matured ambaye